Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, mambo yanazidi kuchemka kweli kweli hapa 254. Hivi sasa kuna huyu mwanadada anayefahamika kama Supergirl 031 pale TikTok ambaye ameenda mbele na kuexpose billionaire and DAP-K party leader Eugene Wamalwa, ambapo anasema kwamba Eugene Wamalwa aliweza kuspend the night at a hotel na akaweza kuondoka without settling his bill, na ni kitu ambacho kiliweza kufanya huyu mwanadada kuweza kupoteza kazi yake kwa sababu ya Eugene Wamalwa kutolipa bili ya kwake. Tafadhali tumsikize kwa uzaidi.
Anytime I see Eugene Wamalwa akitetea maGen Z, nasikia vibaya sana. And anytime namuona sasa na Riggy G, nasikia vibaya tena sana. Eugene Wamalwa, huwezi tetea watu wakati unawafinyilia. Eugene Wamalwa made me pay 33,000 Kenya shillings to a hotel. So apparently I was working as a marketer in that hotel. Then I received a call. Kaambiwa from a friend actually, a friend referred them. Kaambia there's this and that and that politicians who are coming. Actually, there were two who are coming, maybe because that friend of mine amekuwa akiona nikifanya marketing ya hiyo hoteli, you understand? So I was so excited. I was like, yeah, politicians are coming, so money is coming. So they came, two of them, with their securities, okay? And I remember actually that day, mi ndio nilitoka. I even booked them in kwa reception because I'm the one who brought them. I wouldn't want those politicians to go through maybe some ish ish, I'm a big kutreatiwa in a way, you understand? So I took them myself to the hotel. So that politician, I don't mention that politician because that politician paid for his bill. So Eugene Wamalwa na security wake waka check in. Yo. After check in, they slept. Yani, even the owner of the hotel was so excited, like politicians are here, so we money is coming in. In the morning, they just woke up and they left. And after they left, of course, sasa receptionist hata kimbizana na ma V8 ati akitisha pesa, si anajua marketer wetu ndio amefanya nini, ako na hii deal, so akushindania, but she asked, she gave them the whatever, but they said that they are going to pay. My guy, let me tell you, I've been calling them, I've been calling him, I've been calling his security, I've been calling everyone who was there. No response. Like they were just telling me tunalipa, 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 tunalipa. It's been like I think now an year. Yes, nilikatwa hiyo pesa and I lost that job. And ikakuwa hivyo na ikakuwa hivyo. Sasa sijui kama the guy blocked me, like the PA blocked me. I don't know kama Eugene, I try to call him hadi nikachoka, hadi I stopped calling them. I paid 33,000 na nika lose your job. So I'm like, mnyonge hana haki hii Kenya. Again, huyu ni msichana anajaribu tu kujilea akuwe sawa in life, alafu mnamfanyia hivyo. I also tried to reach out to the other politician, akaniambia yeah, it's bad nini nini, but for him yake ilikuwa sorted, so singe nini sana. But Eugene, acha kutetea Gen Z. Hata hizo kwanza venye nilikuwa umeenda Butere Girls na ati kuongea maneno ya Gen Z, first of all stop. Yo, unatufinyilia ama ulinifinyilia because I had to pay all that money and I lost the job, alafu nikuona unatetea wengine. This video might cost me, but inaniuma like no.
Wadau na wadakuzi, baada ya video ya huyu mwanadada kwenda viral, Eugene Wamalwa aliweza kupata hii video ya huyu mwanadada na akaamua kuweza kulipa bili ambayo iliweza kufanya yeye kufutwa pale, na akaweza kusema kwamba Eugene Wamalwa aliweza kumtumia 33K 500 pale na akaonyesha namba ya kwake pale na akasema hata kama aliweza kupoteza kazi ya kwake iko sawa, lakini the bill is now sorted. Na hii after kusema hivyo, video ya kwake iliweza kupokelewa vyema kabisa, ambapo Wakenya walisema kwamba wewe ndio unafaitia wanyonge, kudos. Wenye walikuwa wanasema unamharibia jina wanasema aje sasa hii? Clara wao akasema, "Those who said you were paid to talk about mheshimiwa, where are you? Ama nyinyi ndio mmelipa hii pesa?" Na Vic Mutea akasema, "Wow, sasa arudishwe wewe kazi ama tumsalimie." Kiki naye akasema, "The power of social media, tafadhali tumsikize kwa uzaidi."
On the Eugene Wamalwa's video that I did yesterday, I want to confirm to you that he has paid 33,000. Okay. And we talked in the morning and we have resolved the issue. It looks like it was a misunderstanding kidogo about the payment and all that. So guys, the money has been paid. I'll do a screenshot here. He's paid right now, like 33,000 Kenya shillings. So thank you so much, Mheshimiwa. Asante sana Eugene Wamalwa for that. Hata kama I lost the job, it's okay. At least the money was paid.